Miongoni mwa vitu ambavyo vimeenda sana, tuseme hata sasa hivi bado vinaenda, lakini kuanzia last week ni ile clip ya wewe kuhusu video Vixen. Na watu wengi wameiona tu katikati kama ambavyo ilikuwa shared kwenye social media. Kitu gani kili happen mpaka tukafikia pale?
Of course kwanza ni watu wajue kuwa nilisusa kabisa. Yaani mimi nilinuna. Yaani kwa sababu mimi unajua kuna cycle ambayo mimi naitengeneza na hiyo cycle imeshakubali. Nilikuwa naitengeneza na imekubali. Nakumbuka nilivyoenda Afcon nilikutana na kiongozi mmoja mkubwa wa nchi. Akanambia, "Foby, mimi sikujua kama wewe ndo umeimba Kitanda, sikujua kama ndo umeimba Muda, sikujua kama ndo umeimba Niokoe wala Star. Kwa sababu sura yako kama ngeni ngeni kwenye macho ya watu. Umeelewa? Unafanya mziki mzuri na nini, lakini hata hivi nakuona mimi sikukujua. Lakini baada ya wimbo huu wa Taifa Stars ndio nimeanza kukufuatilia na gundua kuwa nyimbo zako watoto wangu walikuwa wanapenda sana kuziweka nyumbani. Hongera sana na uendelee na hiyo. Unajua nyimbo zako tunaweza kukaa na watoto sebuleni tukaziangalia kwa sababu hazina ukakasi, hazina matusi na zinafundisha. Kwa hiyo ile kitu nikasema okay, hii inabidi niendelee nayo. Umenielewa? Na ndio maana nilikuwa mkali sana kwenye video yangu wakati na shoot. Huwezi amini hata zile nguo za baadhi ya Vixen ni za kwangu mwenyewe. Nimwambia bana, hebu vaa hii jeans. Sitaki hiyo unavaa mambo yote ambayo inatakiwa yafichwe yako wazi. Umenielewa? Sipendi hiyo kitu. Badilisha nguo, vaa hivi, tuondoke hivi, tufanye hivi. Umenielewa? Kwa sababu nimeona a lot of comments wanasema kwamba muziki ni biashara na mimi nataka niwajibu kwamba yes, muziki ni biashara, lakini content ile kwanza, product ya audio inabidi tuwekeze kwenye audio kwanza, content. Content ile ndio biashara, si kukaa uchi au kuvaa eti vibaya ndio biashara. Hapana. Kitachotokea watu watakuangalia sana YouTube, lakini kwenye streams za Spotify, sijui Apple Music wanakolipa sana, hawatoenda kuangalia audio yako kwa sababu ina matusi, ila watu wataenda tu kujifurahisha kwenda kukuangalia we YouTube. Umeelewa? Ambako pesa ya YouTube inavolipwa si kama mitandao mengine. Umeelewa? Kwa hiyo unaenda unajidhalilisha wewe kwa kuvaa vibaya, kwa kushoot kushikana shikana ovyo, umeelewa? Ukidhania kwamba hiyo ndio biashara. Hapana, hiyo sio biashara. Biashara ni wewe mwenyewe. Hiyo Foby, hiyo ndo brand yako tayari biashara, lakini content yako inayofanya vizuri ndio biashara. Mimi nimeanza lini kufanya muziki? Nimebadilisha maisha, lakini sikai uchi, sifanyi kiki za kijinga, sifanyi nini, lakini na cycle ya hao watu ambao wananisaidia. Na nikwambie ukweli, inawezekana mimi nina mashabiki wachache, lakini ni wale mashabiki ambao wananipenda sana. Umenielewa? Halafu wewe una mashabiki wengi sana, lakini ambao wa nyimbo moja. Umenielewa? So kinachotokea kibiashara, nielewe hapo ili ujue kwamba mimi biashara ya muziki naifahamu. Mimi na watu labda 50,000 ambao wananiangalia, lakini hawa 50,000 wananilipa mimi labda milioni milioni. Wewe una watu 500,000, umenielewa? Lakini wanakulipa shilingi 100 100 na kukuponda. So unanikuta mimi na watu wachache, lakini ambao ndo wale corporate wale, kwamba wao ndio wangu. Umenielewa? Kwa hiyo mimi napata pesa nyingi kuliko hata wewe. Umenielewa? Kwa hiyo muziki ni wewe vile unavyouseti. Yeah.
Kitu cha mwisho mzee wangu Foby, nakumbuka last time tumeongea ilikuwa ni kipindi kile bado uko na ule mama mzungu. Na baada ya kufuatilia fuatilia nikaambiwa mama mzungu hayupo tena. Na hii sio kwako tu, ni wasanii wengi ambao wana date na watu weupe. Tumeona kwa Lavalava pia mambo yameenda ndivyo sivyo. Changamoto huwa ni nini kwa wasanii wa kiume wanaodate wazungu?
Sasa sijajua changamoto za watu wengine. Mimi ilionikuta ilikuwa kubwa sana na si rahisi kuisema kwa sababu mimi sina roho mbaya na sipendagi makiki, sipendi nini. Lakini na sipendi kumsema vibaya kwa sababu kwanza sasa hivi ameshaolewa, yupo kwenye ndoa na anaheshimu ndoa yake. So si rahisi sana kuweza kusema sababu ya kwa nini si tuliachana, lakini we good. Na namtakia kila la kheri sana. Lakini kwenye mambo ya kudumu kwenye mahusiano na wazungu ndio hivyo kama nilivyokuambia, kila mtu ana changamoto zake au kila mtu ana vitu vyake. Lakini wengi sana huwaga wanajaji, wanahisi kwamba kila mzungu Ni kwamba yeye ndo anatoa hela au anafanya nini, umenielewa? Bro, iko tofauti sana. Kwa mfano wangu mimi, labda inategemea na mzungu unayempata. Wangu mimi ilikuwa leo tunatumia hela yangu, kesho tunatumia hela yake. Umenielewa? So inatokea hivyo yani. Umenielewa? So tu rahisi rahisi watu wanavyojua labda wazungu wanatoa hela, wanafanya nini, hamna. Labda hao wazungu wa wenzangu mimi.
So hizi stories zinazosemekana kwamba wewe na mzungu wako mlikuwa fresh, lakini changamoto ni kwamba alikuwa anataka uache mziki uende ukaishi naye kwao. Zina ukweli wote?
Of course mimi nikwambie ukweli kitu kimoja kuhusu wazungu. Kama alikukuta una kipaji, either kipaji kife uwe tajiri au uende, yani ina maana hapo kipaji kifa uwe tajiri, na maana unaondoka kwao hiyo. Umeelewa? Au ukifuata sheria zake hizo ndio kipaji labda kinakufa, lakini maisha yako yatakuwa mazuri sana. Umeelewa? Lakini kama unataka uende naye labda kipaji kisife, sijui na uwe na hela, sijui na nini, inabidi sasa mfatane sheria zenu wote, inabidi ziwe zinafatana. Lakini kwa jinsi ambavyo naona kwa watu wengi sana wamekuwa wakiua vipaji, unakuta vipaji vinakufa, wanaendelea na maisha. And of course sisi tunatafuta maisha, lakini kuna ile furaha ya kufanya muziki, kuna ile furaha ya kukutana na mashabiki, umenielewa? Mimi hakuniforce sana niende nje, lakini ni kuna kitu kilitokea wakati ambao mimi napitia mambo ya kumuuguza mzee, umenielewa? Kwa hiyo si kitu kibaya kwa sababu kila mtu ana utamaduni wake.
Of course, kwa faida mtu ambaye hajaiangalia Tuliachanaje mpaka saa hii, naomba umwambie ana miss kitu gani na why akikiangalia itamuongeza nini.
Of course kuna vitu vingi anavimisi. Muziki ambao mimi nimeutoa Tuliachanaje ni muziki ambao umeona kama tunavyokuaga tunakula misosi, si ndio? Kila siku tunakula misosi ya kawaida home, lakini siku ukitoka out unaenda kula chakula cha tofauti au kwenye sherehe unakutana na vinywaji vingi, vitu tofauti tofauti, na hazitokei kila siku. Ndio sawa na Tuliachanaje, kwa sababu watu wengi wameteseka muda mrefu bila kupata muziki mzuri kama ule, umenielewa? Kwa hiyo ukija ukienda kuangalia Tuliachanaje, kwanza uta refresh akili yako, kwa sababu muda mrefu sana wamekuwa wakisikia makelele watu, makelele ambayo yanafanana. Yani hivyo hivyo, yani ni makelele kama ya sokoni yanafanana, muuza nyanya, muuza nguo, yani ukienda, unajua ukienda sokoni au kwenye mitumba, wala la 2000, 3000, 4000. Sasa muziki wangu mimi sio 2000, 3000, 4000. It's a big music ambao ni international level. Umenielewa? I'm telling you the truth. Una hadhi ya kuwa kwenye Grammy, ile category waloongeza ya Bongo Flava. Naamini ngoma yangu ndio itaenda kuwakilisha pale, kwa sababu hakuna mbongo Flava alofanya Bongo Flava. Wa Bongo Flava wengi wamefanya amapiano. Umenielewa? So Bongo Flava imefika mahali pake, basi itaenda kule kwenye Grammy.
So kwa tafsiri hiyo ya makelele ya sokoni, tusitegemee siku yoyote kumuona Foby kafanya amapiano.
Ingekuwa nishafanya, na kuna kolabo nyingi sana za hela nimewahi kuziacha nyingi tu.
ST Bongo, nyumbani kwanza.